Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupa. Naam, baada ya ule uvumi uliotusumbua muda mrefu, yani wapenzi wote wa soka Tanzania, East Africa na duniani kwa ujumla, kwamba mchezaji wetu maarufu ambaye kiukweli kwa sasa ni miongoni mwa Watanzania wachache wenye vipaji vikubwa sana vya kusakata kabumbu, na kiukweli inshallah Mwenyezi Mungu kamjalia skills, kamjalia urefu, umbo lote la wanamichezo, na kiukweli kwa nafasi anayocheza ya striker mbele ni miongoni mwa vitu ambavyo anavitendea haki, na hata imekuja kujidhihirisha baada ya kocha wetu wa timu ya taifa mzee wa kula wa kufungwa mechi zote bila kuambulia hata kimoja, huyu tunamuita Mnigeria Amunike, ambaye kiukweli alitakiwa kuwa mbeba zege, lakini tunashangaa akaja kuwa kocha, kwani ni miongoni mwa kocha ambaye ameondoka AFCON bila kuambulia chochote, akawaacha wachezaji wetu muhimu, yani tunazungumzia Ibrahim Ajibu Migomba na Jonas Mkude, lakini matokeo yameonekana, tumerudi tukiwa mikono mitupu. Naam, uvumi ulioenea muda mrefu ni kwamba yule mshambuliaji wetu kipenzi cha wanajangwani na wanasimba pia, tunazungumzia Ibrahim Ajibu Migomba, kuonesha kabisa kwamba baada ya takriban miezi miwili mfululizo kutotangaza timu anayokwenda, na mpaka sasa ameshaweka rasmi kwamba Simba ndiyo timu ambayo ameingia nayo kandarasi na anaweza kuitumikia kwa nguvu zake zote. Naam, Ibrahim Ajibu Migomba baada ya kutangaza kwamba anaenda Simba, kiukweli sisi kama Wanavumbua TV tumepeleleza nini kimemfanya Ajibu aende Simba baada ya kuonekana kabisa kwamba Simba ina maslahi mazuri, lakini tukajiuliza kwa nini ya kwenda TP Mazembe akaja Simba. Kilichobainika ni kwamba Ajibu mkataba wake unaonesha kwa sasa ndiye atakuwa mchezaji anayeongoza kwa kulipwa Tanzania. Yani wanasema miongo hadi wachezaji wa nje watasoma namba kwa Ajibu, kwani mshahara atakaokunja akiwa Simba msimu huu ambao anaanza na mkataba wake wa miaka miwili ni kwamba kila mwezi Ibrahim Ajibu Migomba atapokea takriban milioni 15 za Kitanzania. Naam, ukiangalia hakuna mchezaji yeyote wa Tanzania, hata akina Meddie Kagere, Clatous Chota Chama, wote hawajafikia level hiyo ya kuchukua milioni 15, lakini kwa Ibrahim Ajibu Migomba atakuwa ndiye mchezaji anayelipwa pesa nyingi kuliko mchezaji yoyote katika ligi kuu ya Tanzania, na ukizingatia pesa atakayokuwa anakunja ni kwamba yeye ni Mtanzania, hivyo hata kodi yake katika mshahara itakuwa ni ndogo. Ndiyo maana kiburi cha Ajibu, kwa nini hajaenda TP Mazembe, kwa nini hajaenda nje ya nchi? Lengo ni kwamba alambe mpunga mrefu na ambao kiukweli mkataba wake wa miaka miwili na Simba unamruhusu kula kitita cha noti, yani milioni 15. Kiukweli ni hata wafanyakazi wa serikali ni wachache sana ambao wanakunja mpunga kama Ibrahim Ajibu.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.